Habari za wakati huu mtazamaji wa Baharia TV popote pale ulipo. Siku ya jana habari kubwa ni ajali ya watu 17 ambao walifariki dunia na wengine 12 kujeruhiwa katika ajali ya gari iliyotokea jana Jumamosi Februari 4 mwaka 2023 wilayani Korogwe mkoani Tanga. Katika taarifa iliyotolewa na mkuu wa mkoa wa Tanga Omari Mgumba, alieleza kuwa ajali hiyo imehusisha magari mawili na kusababisha vifo vya watu 17 na majeruhi 12. Ajali hiyo ambayo ilitokea usiku katika eneo la Magira Gereza, kata ya Magira Gereza, tarafa ya Mombo, wilayani Korogwe, barabara ya Segera. Taarifa hiyo ilitaja chanzo cha ajali hiyo kuwa ni mwendo kasi na uzembe wa dereva wa Fuso kulipita gari la mbele bila ya kuchukua tahadhari na kugongana na Costa. Na baadaye taarifa zikatoka kwa mujibu wa mwanafamilia na shuhuda wa ajali hiyo iliyoua watu 17 mkoani Tanga, Ginesia Mrema, ambaye alisema watu 14 waliofariki katika ajali hiyo ni ndugu wa ukoo mmoja wa mzee Mrema ambao walikuwa kwenye gari lililobeba maiti. Ginesi ananukuliwa akisema aliyefariki ni baba mdogo, alikuwa anaishi Mbezi kwa Msuguli, akaanza kuumwa tukampeleka hospitali akafariki. Jana tukachukua mwili tukawa tunaenda Mkuu Rombo kuzika. Tumefika Korogwe, lile gari lilokuwa na wanafamilia iligongana uso kwa uso na wakafariki ndugu zetu 14, na kwenye Fuso walikuwepo watatu, idadi ikawa 17. Sasa hii leo miili 15 ya watu wa ukoo mmoja wa Mrema kati ya watu 17 waliofariki katika ajali ya gari wilayani Korogwe mkoani Tanga imeagwa leo tayari kwa ajili ya kupelekwa wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro kwa mazishi. Miili hiyo imeagwa katika hospitali ya Magunga wilayani Korogwe. Ajali hiyo imepoteza maisha ya watu 17 wakiwemo 14 wa ukoo mmoja wa Mrema waliokuwa wakisafirisha mwili wa Atanas Mrema aliyefariki dunia jijini Dar es Salaam eneo la Mbezi kwa Msuguli, ambapo mazishi yake yalipangwa kufanyika Rombo, Kilimanjaro. Mtazamaji wa Baharia TV, tutaendelea kukupatia taarifa zaidi juu ya ajali hii ambayo imesikitisha wengi na kuwahuzunisha watu wengi. Hii ni Baharia TV, usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kuendelea kuwa nasi kila siku.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.